Mahakama imeweza kupiga marufuku mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee, mkutano ambao uliweza kuitishwa naye rais mstaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta, mkutano ambao ulikusudiwa kuja kutendeka tarehe 22 Mei mwaka 2023 upande wa Bomas of Kenya. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuitisha mkutano wa chama hicho kuweza kutatua mpasuko ambao unaendelea kupanuka ndani ya chama hicho kubwa hapa nchini, na mahala pa kuweza kufanyia mkutano huo upande wa Bomas of Kenya paliweza kulipiwa ili kuweza kunyakua nafasi hiyo mapema. Katika barua ambayo mwakilishi wadi wa Kileleshwa Bwana Robert Alai aliweza kutundika kwenye mitandao ya kijamii inaeleza kuwa mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kulipia kitambo kama pa kuweza kufanyia mkutano wa chama cha Jubilee patakuwa panapakwa rangi, na pamoja na kwamba mkutano huo umeweza kupigwa marufuku hapa nchini na mahakama. Usimamizi wa Bomas of Kenya uliweza kueleza kuwa jumba hilo litakuwa linafanyiwa ukarabati kwa wiki 8 mfululizo kuanzia tarehe 16 Mei mwaka 2023. Hata hivyo, Bwana Robert Alai ameweza kueleza kuwa hiyo ni kazi yake Rais William Samoei Ruto, kiongozi wa chama cha UDA hapa nchini, kutaka kuweza kuzuia mkutano wake Uhuru Kenyatta kuweza kutatua pamoja na kuweza kuimarisha chama hicho, huku akiwa na washauri wanachama cha Jubilee kwamba iwapo watataka kufanya mkutano, hata kama mahakama iliweza kukataa, yeye kama MCA wa Kileleshwa Ward ameweza kujitolea kuweza kuwapea jumba lake upande wa Waruku waweze kufanya mkutano huo, akiwaambia waweze kujitokeza kama wanaume, waweze kuona ni nani ambaye ni mwanaume kamili kati ya Ruto pamoja naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.